Tuanze mwisho. Yes, baba, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo tuko kwenye session yetu ya mwisho hapa kwenye viwanja vya New Amaan Complex, na kikosi chetu chote ambacho tumesafiri nacho kutoka Dar es Salaam kiko hapa kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kabisa kujiandaa na mchezo wa kesho. Wachezaji wanafahamu ugumu wa mchezo wa kesho, lakini pia wanafahamu umuhimu wa wao kushinda kwa ajili yao, kwa ajili ya mashabiki na kwa ajili ya klabu yetu. Kwa session inakwenda vizuri na tunaamini itakuwa mazoezi mazuri ambayo yatakuwa na faida kubwa kwa klabu yetu kwenye mchezo wa kesho siku ya Jumapili inshallah.
Sawa, mnaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huo, kwa sababu tunajua ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC lakini pia ni mabingwa watetezi wa kombe hili?
Tunakwenda kwa tahadhari kubwa kwa sababu ni fainali. Fainali, kosa moja linaweza kukuacha kwenye majuto ya muda mrefu. Fainali inataka umakini, fainali inataka uwezo wa kutumia nafasi chache unazopata kwa sababu final haiwezi kutoa nafasi nyingi sana. Kwa hiyo tahadhari ambayo tuko nayo ni kubwa, na tumewambia wachezaji wetu tusingetamani sisi kama Young Africans, mashabiki wetu, wanachama wetu, mechi hii tuipeleke mpaka dakika za mwisho huko, sijui kwenye mikwaju ya penalty. Tuende tukiwa tuko focused, tukiwa na akili moja, nguvu moja na dhamira moja ya kuimaliza hii mechi ya dakika 90 tupate matokeo mazuri. Tuanze sherehe sasa za ubingwa wa kombe lingine inshallah.
Ally, tukizungumza na Azam FC ni kama wanasema kwamba wanajipanga vilivyo kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kuonyesha ubabe kwa mara nyingine tena kwa Yanga kuwafunga kule ligi kuu ya NBC. Bila shaka mnaingia mkiwa mnafahamu hiyo kitu. Kitu gani ambacho mnawasisitiza sana wachezaji lakini pia benchi la ufundi kuhakikisha mnaondoka na hilo kombe?
Sisi Azam FC tumeyasikia maneno yao na sisi tumeamua kwenda kuwajibu kwenye pitch. Kesho taa zikishawashwa za uwanja wa New Amaan Complex watapata majibu ya maswali ambayo wametuuliza. Saa hizi nikizungumza hapa yatabakia tu kuwa maneno. Kesho watakwenda kushuhudia vitendo na watapata majibu sahihi ya maneno yote ambayo wameyazungumza kutoka jana mpaka leo. Sio kwamba hatusikii, tunasikia na tunayazingatia, ila majibu yetu tumepanga tuje tuyatoe kesho hapa. Jua likishapotea, taa zikiwashwa, sisi na wao dakika 90 hapa watapata majibu ya Young Africans.
Sawa.
Ally, Young Africans Zanzibar ni kama nyumbani, ukizingatia kuna wachezaji ambao ni wazuri na wafanya bora sana kwenye kikosi cha Young Africans wametokea hapa Zanzibar. Ni hisia kiasi gani uwepo wa wale wachezaji, na mkikumbuka mna rekodi ya kuwa na wachezaji wengi wa Zanzibar ambao wanafanya vizuri kwenye kikosi cha Young Africans, kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mnapata hisia gani mkipata hizi kumbukumbu?
Unyumbani wa Yanga sio kwa sababu ya wachezaji. Unyumbani wa Yanga ni kwa sababu ya historia ya klabu yenyewe. Waasisi wa kwanza kabisa wa klabu yetu asili yao iko Zanzibar. Kwa hiyo ni ngumu sana kuitofautisha Zanzibar na Yanga. Ni ngumu kuitofautisha Yanga na Zanzibar. Kwa sisi unyumbani wa Zanzibar hautokani na Ibrahim Bacca, hautokani na Mudathir au Shehani. Unyumbani wa Young Africans hapa watokana na waasisi wa klabu yetu. Kwa sisi hapa tumekuja nyumbani kwetu, nyumbani kwa babu yetu, nyumbani kwa baba yetu, nyumbani kwa waasisi wetu. Hapa ndiko ambako asili ya Young Africans ipo hapa. Tunaye mwanachama wetu mkongwe kabisa hapa, mama yetu Fatma Karume, bibi yetu yuko hapa, na tunaamini furaha yake ni kuiona Yanga yake imekuja hapa, vijana wake wako hapa na wanakuja kumpa furaha. Kwa hiyo hiyo inatosha kutusukuma kushinda kwa ajili ya asili, kwa ajili ya babu mababa ambao wamepambana kwa ajili ya klabu yetu Young Africans kutokea hapa Zanzibar.
Tumejaribu
Michezo yote ya mwisho mmeonekana kuwa bora, mmeweza kumaintain ubora ule ule. Pengine inawapa hali ya kujiamini kwa kiasi gani kuelekea katika mchezo wenu wa kesho dhidi ya Azam?
Sisi mchezo wa kesho ni zaidi tu ya fainali, yani ni zaidi ya fainali. Ni mchezo ambao stori zote za nyuma, tumeshinda ubingwa, sijui tumeshinda mechi ngapi, tumeziacha. Stori ambayo tuko nayo hapa ni sisi na Azam, basi ndio tuko nayo hapa. Sisi tunawaona Azam ni kama wakubwa wenzetu ambao kwenye ligi tumefanya nao vizuri, tumekwenda nao kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima tuingie nao kikubwa, tuingie nao kwa akili zote, tushitapata matokeo mazuri. Maana nimwambie wana Yanga sehemu zote ambako wapo, kesho sio mechi ya fainali. Kesho ni mechi ya heshima kwa Young Africans. Fainali itakuja wakati tushafanya mabalaa yetu na kuwa kombe letu. Lakini kesho cha kwanza ni mechi ya heshima. Kwa hiyo tutaingia hapa kikubwa kwa tahadhari zote. Hatujiamini, lakini tunaamini tuna nafasi ya kufanya vizuri kutokana na maandalizi tunawafanya, lakini pia nimeona umakini na utayari wa wachezaji wetu ambao wako nao, plus support kubwa ambayo wanachama na mashabiki. Wako mashabiki hapa Sio Dar es Salaam, mmezoea kutoka Dar es Salaam wanapanda boti wanakuja. Wako mashabiki hapa wametoka Mwanza, wametoka Shinyanga kwa ajili tu ya mchezo huu. Kwa maana yake mchezo huu wana Yanga mchezo kwa umakini mkubwa, wametoka sehemu mbalimbali kuja kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo issue ya kujiamini, sio mechi iliyopita tumeshaifunga. Kesho ni mchezo wa heshima kwa ajili ya Yanga yetu.
Kisasi kitalipwa au Azam kuendeleza ubabe?
Sisi kama alivyosema Gamondi, hatuna kisasi na Azam. Hatuna kisasi nao kabisa. Tunataka tu heshima yetu. Basi. Heshima tu ndo tunaitaka siku ya kesho.
Na heshima itarudi.
Hatuna kisasi nao. Kesho. Nikwambia kesho jua uzuri, kesho jua itapotea ile. Itaondoka ile. After taa zikiwashwa sasa tabakia watu 22 pale kwenye pitch. Ndio wataiona Yanga inafananaje kesho. Sio mbali. Tuombee tu hai. Tulale tuamke. Kesho inshallah.
Ulitabiri goli 10 kwenye ligi, huku unatabiri goli ngapi kesho?
Hawa unajua ndio maana ambaye ni sisi sitaki kuzungumzia masuala sio magoli, sijui kufanya fanyaje. Tunataka heshima. Yaani kuna watu tulishatamkiaga huko nyuma, tunatafuta heshima, tulipata heshima yetu. Na safari tunawaambia Azam, kesho tunataka heshima yetu kama Yanga. Basi.
Na moja ya kinasubiriwa kwenye mchezo huo ni Diarra na Sopu. Stephane Aziz Ki. Na tumezungumza leo na Ibra Bacca, amesema kwamba wakati Diarra anafungwa na Sopu ama kusumbuliwa na Sopu, yeye hakuwa anapata nafasi. Umejaribu kumkumbusha Diarra kwamba kuna Sopu.
Tumemkumbusha Diarra kuhusu wachezaji wote wa Azam, wote washambuliaji wao. Na washambuliaji wazuri kina Kiple, Jibri Sila, sijui Sopu huyo, kina Lianga, wana wachezaji wazuri sana kwenye safu yao washambuliaji. Kwa hiyo tumezungumza na wachezaji wetu wawe na tahadhari na wachezaji wote wote wa Azam FC. Na tunaamini kwa quality yao usipokuwa makini wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo lazima tuwe tukiwa na umakini tupate matokeo mazuri siku ya kesho inshallah.
Shukrani.
Asante.